Ya ajabu zaidi ya salatu ala nabi. Ibada zote Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tufanye, lakini ibada ya salatu ala nabi na yeye mwenyewe anafanya. Si mmeelewa kitu hichi? Ibada zote anasema aqimu salata wa atu zaka, yeye aswali. Swalini na toeni zaka, yeye atoi zaka. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa alayhi sabila, yeye ahiji. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, yeye afungi. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, yeye haowi ila katika salatu ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Alafu ndio nyinyi tena, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu. Basi wewe unakaa humswalii mtume. Sijui kama leo kuna mtu kamswalia mtume hapa. Unaishije bila salatu ala nabi? In kanu al malaika yusalluna ala nabi miraran, tena yusalluna, narudia tena, mimi lugha ya Kiarabu najua. Yusalluna ni fi'lu mudhari'u atajaddudi listimrari. Yusalluna, yani hivi sasa sisi tuko hapa tunapiga kelele hizi, Allahu wa malaikatahu yusalluna. Umeelewa? Yani ni ile present continuous tense ndio yusalluna. Inawezekana umesoma soma shule kidogo. Kuna present continuous ndio hii yusalluna, yani dhalhin, yani dilwasi. Hivi sasa Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mpaka kitasimama kiyama, Allahu wa malaikatahu. Wewe umekaa mdomo unagoma, si unamgomea nani? Unajigomea mwenyewe. Hebu mswalie mtume sallallahu alaihi wasallam alafu uone. Mswalie mtume. Jiwekee desturi ya kumswalia mtume kila siku, ndio ibada ya ajabu. Ukimswalia mtume sallallahu alaihi wasallam mara hii, mara ngapi? Unapata thawabu 10. Na unafutiwa madhambi yako sugu 10. Na unapanda daraja 10. Hiyo Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Hivi nilivyosema mimi, dhambi 10 nishaangusha, thawabu 10 nishakula na daraja 10 nishapanda. Ngoja nirudie tena. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Wewe unaona kama mzaha, lakini mwenyewe kasema hivyo.